First of All aka FOA. The reason why tunaicheza hii hapa ngoma ni kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Lion Simba Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii kutoka TZ Tanzania ambaye ame break borders sio tu za Afrika Mashariki, Afrika, duniani kote. Ameweza kuwave flag ya Tanzania, amepeperusha bendera ya Tanzania, ametangaza muziki wetu, utamaduni wetu na vitu vingi amevifanya kwenye game. Baadaye baadaye hivi nitakuja kukueleza mambo 10 makubwa ambayo Diamond ameyafanya kwenye game na kwenye kiwanda cha muziki kwa ujumla.
Okay.
So happy birthday once again, cause we be celebrating his birthday like the whole week.
Okay.
Yeah.
So happy belated birthday to him. Ye pamoja na Naseeb Junior, si ndio? Wamezaliwa siku moja. So happy birthday to them. Na niliona pia jana mtandao ulichafuka kinoma. Kila mtu alikuwa ana express the way ambavyo labda mchango wake umeplay part kubwa kwenye maisha yake, sio unanielewa? Yani kila mtu alikuwa ana express au ana explain kile ambacho anakifeel kwenye moyo wake kulingana labda na kitu ambacho ametendewa na vitu kama hivyo.
Hisia zake. Yeah. Niliona mastaa kibao, hata sio tu mastaa, hata watu tu kibao walikuwa wanampost, lakini wakielezea the way ambavyo Diamond amekuwa na mchango katika maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini katika industry na as in pia muziki wa Bongo Flava na vitu ambavyo amevifanya.
Yes.
So baadaye mimi nita highlight at least mambo 10 makubwa ambayo tunaona Diamond ameweza kuyafanya katika muziki na kiwanda cha burudani na yameweza kuleta impact. So hii ngoma ilipatikana katika EP yake ya First of All, na ukiangalia First of All bado ni EP mpya ya moto, na ukiingia katika zile chart ambazo zinakuwa zinataja labda albums kali ambazo zimesikilizwa sana, wanaiweka ile 4 na yenyewe inakuwa pale juu katika chart, na there are times inatokea First of All ndio inakuwa first, yani ya kwanza, afu zinakuja zingine.
First of all bado unaiona, yeah. Yep.
Alafu there are times pia inatokea hata nyimbo ambazo zipo katika EP zinakuwa zina numbers kubwa sana.
Na hii ilikuwa ni video ya kwanza kutoka kwenye EP. Yani katika zile video za ngoma zote ambazo zinapatikana kwenye EP ya First of All, Fine ndio ilikuwa video ya kwanza kabisa.
Yeah.
So kwa wale ambao walipata bahati
Na ni goma kali honestly.
ya kuweza kushuhudia ile siku ile 4 video premiere, baada ya video ya Fine kuchezwa, watu wengi sana walipiga kelele kwamba irudiwe irudiwe na vitu kama hivyo.
Premiere.
So baadaye ikarudiwa and then kesho yake video ikawa ya kwanza kuachiwa. And of course ina miezi 6 mpaka sasa hivi toka imeachiwa na ina views milioni 7.
Oh yeah. So zile comment pia ziliplay part siku ile pale Mlimani City.
Na kama 100,000 fulani hivi. Yeah, for sure.
Watu walipigia sana kura na finally ikaja ikatoka Fine.
Kura, yeah.
And honestly speaking ni ngoma kali sana. Hii ngoma the idea ilikujaje?
Yeah.
So hapo tamsikia Diamond Platnumz akielezea the making ya Fine.
Idea imekuja, nilikuwa niko Nigeria na mwanzo nyimbo ilikuwepo katika EP. Nilikuwa niko Nigeria, nimeenda kushoot nyimbo ya Somebody na Melody. So nilikuwa niko na vibe na mwanangu Chris Beat.
Oh yeah.
Wakati niko juu namsikia chini anapiga beat. Nikaona hii beat mbona kama ina kitu. Nikashuka chini pale nikaanza kuvibe, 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 basi kweli ikatoka kitu. So ni miongoni mwa nyimbo ambazo nazipenda sana, imetokea kuwa favorite yangu sana, sio mnafiki.
Oh yeah. Ni miongoni mwa ngoma ambayo pia yeye mwenyewe anaikubali sana kwenye EP.
Nadhani na mimi katika EP toka imetoka nimekuwa nikisema kwamba Fine ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kwenye I mean kwenye EP.
EP yeah. Watu waambie kwenye EP ya ngoma 10 mule ndani, ipi ni pendwa kwako, au sio? Unaweza kusikiliza EP ya First of All FOA by Diamond Platnumz kwenye Audiomack. Pakua app ya Audiomack kwenye simu yako ya mkononi, katika laptop yako, katika tablet. Pia unaweza ukaingia audiomack.com kusikiliza ngoma zote kali ambazo zinapatikana kwenye EP ya Diamond Platnumz ya First of All, ngoma zingine ambazo zipo katika EP, kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, Singeli, Hip Hop, R&B, dancehall, you name it kwenye Audiomack. Na vile vile pale ndani unaweza kuwa unatengeneza playlist yako. So kama unataka Fine kuiweka kwenye playlist, labda Wonder, Somebody, you never know man, labda Melody na zingine kibao kama unazichanganya pale, ni wewe tu. Audiomack inakupa uhuru wa kutengeneza playlist yako on the go, unakuwa unaisikiliza, na vile vile unaweza kuwa unasikiliza ngoma juu ya ngoma bila bando. Kwa hiyo sio lazima mpaka wewe una bando. Alafu pia uzuri wa Audiomack ni free, like hakuna kulipia zile na nini, so ni wewe tu. Sometimes unatengeneza playlist yako, unazama Audiomack, unasikiliza ngoma mpya kila wakati, like ngoma ina drop leo na wewe unakuwa kwanza kuipata. So download the app right now, ingia audiomack.com.
Oh yeah.
So yeah.